Paua kanisa la Mungu ambalo limegharimu jumla ya shilingi milioni 113,563,770 kama mchanganuo unavyosema. Ujenzi wa boma tumetumia milioni 47,025,300. Manunuzi ya bati awamu ya kwanza milioni 10,303,230. Manunuzi ya bati awamu ya pili milioni 10,092,000. Manunuzi ya vifaa vinginevyo vya nondo milioni 466,000. Gharama za manunuzi ya boriti milioni 12,550,540. Gharama za fundi kuezeka milioni 4. Ufundi wa giblo milioni 2. Miundombinu ya kanisa milioni 1,500,000. Saruji mifuko 435 yenye thamani ya milioni 6,525,000. Umeme milioni 1,086,500. Mafundi milioni 3,500,000. Madirisha yamegharimu milioni 10,500,000. Mchanga tripu 23 zenye thamani ya shilingi milioni 1,380,000. Kokoto tripu 2 zenye thamani ya shilingi 438,000. Matengenezo ya nyumba ya padre imegharimu milioni 1,600,000. Fedha zilizotumika kwa mwaka 2018 hadi 2018 Januari hadi Oktoba ni jumla ya milioni 66,538,270.
Wangapi walifikiri kwamba watajenga, watakuwa na kanisa kubwa kama hili? Wangapi hapa mlikuwa nayo? Na mtu alisema alifikiri tutakuwa na kanisa kama hili? Kuna yupo? Lakini mmoja wetu aliona maono, Mungu akampa maono. Bwana, hapa baada ya muda fulani tuwe na kanisa kubwa zuri litakalomuinua Mungu. Na nyinyi mkaanza kusimama katika maono yale, mkaanza kusimama kwa imani, kwa sababu mlikuwa mna fedha. Kwani zilikuwa zinaonekana ziko fedha pale? Zilikuwepo? Zilikuwepo? Hazikuwepo. Kilichowasimamisha ni nini? Ni imani. Kwa hiyo kwa imani tunaweza kufanya mambo makubwa tusio ambayo tunafikiri kwamba hatuwezi kuyafanya. Ndio kwa maana Mungu anamleta Roho Mtakatifu sasa ili akuze imani ndani yetu, tuone kwamba kumbe tunaweza kufanya mambo makubwa ambayo tunafikiri kwamba hatuwezi kuyafanya. Jua kwamba Mungu amekupa Roho Mtakatifu, yuko ndani yako, mtumie huyo, mwambie kile ambacho unafikiri kwamba hakiwezekani, kwa jina la Mungu kinawezekana.
Matarajio. Mtaa wetu una matarajio yafuatayo: kuhakikisha katika mwaka wa 2019-2020 kanisa litaanza maandalizi ya ujenzi wa zahanati, uandaaji wa mashamba mara baada ya ukamilishaji wa hati, kuhakikisha kila mwaka waumini waishio bila ndoa wanashauriwa na kufunga ndoa. Mtaa kwa sasa una mpango wa kuanzisha kigango kipya katika eneo la Mkuzo.
Amepokea taarifa na atupongeza sana sana kwa namna tulivyoweza kujitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, na anatupongeza sana kwa kuweza kununua hekari hizo 100 kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Nafikiri tungejipigia makofi sisi wenyewe. Lakini pili, amefurahi kuwa na sisi hapa siku ya leo, na hizo changamoto anazidi kutuombea na atashirikiana na sisi namna ya kuzitatua.